Leo tutajifunza jinsi ya kudeploy bot, how to deploy WhatsApp bot. Baada ya step zote tulizopitia, kucreate email, kucreate account kwenye GitHub, tukaja kucreate account kwenye Heroku. Sasa leo tutamalizia jinsi ya kudeploy bot. So kuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare kwa wengine. Kwa hatua ya kwanza utatafuta repo ya bot unaotaka kudeploy. Inategemea na bot gani. Mimi nita deploy leo bot la Msela Chui MD Vision 2. Kwa hiyo utakachobonyeza utabonyeza hapa kwenye repo. Repo ni hii. Hii. Hii ndo repo, unaona eh? Kwa hatua ya kwanza utagusa repo yako kama hivi. Ngoja ifunguke. Itafunguka kama hivi, unaona? Ikishafunguka kama hivi, uta scroll kwenda chini. Utaingia sehemu imeandikwa fork this repo, ambapo ni hapa. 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 Unaona eh? Kwa utabonyeza hapo fork. Kisha fork utaingia hapa ku create fork. Unaona ili jina limezingua kidogo. Uta change. Kisha change utabonyeza sehemu imeandikwa create fork ambapo ni hapa. Unaona eh? Kwa utabonyeza create fork. Utasubiri kama hivyo. Kama hivyo. Ukishamaliza utabonyeza hii sehemu hapa. Hapa. Unaona eh? Utagusa. Utahakikisha iko hivi. Isipokuwa hivyo utabonyeza sehemu imeandikwa update. Yaani baada ya kubonyeza hapa kuna sehemu itatokea afu utabonyeza update. Unaona eh? Haya, tutashuka tena chini. Utaingia sasa kwenye kupairing code. Kwenye kupairing code utachagua either uscan code au ufanyeje kupairing. Kwa hiyo tutaingia kwenye kupairing code hapa. Unaona eh? Ukitaka kuskani code, kuskani code ni hapa. Hapa. Unaona? Utaingia pairing code. Ngoja ifunguke. Okay. Baada ya kumalizana pale kulink device kila kitu, sasa utaenda deploy to Heroku. Unaona? Okay. Hapa ni baada ya kufunguka sasa pale pa kuweka namba. Hapa utajaza namba yako ya WhatsApp kama hivi 255 7, afu utaendelea namba yako. Ukishamaliza utabonyeza enter. Unaona? Ukishabonyeza enter itakuja notification hapa. Ngoja tujaribu. Unaona itakuja hizi code, afu itakuja notification hii hapa juu. Unaiona? Notification ilokuja hapo juu. Kwa hiyo hizi kodi hizi Hizi ndio utakazokuja, utaingia hapa kwenye notification yako. Hapo utagusa kama hivyo, uta confirm, uta use data. Unaona? Kwa hiyo utakachofanya utacopy. Utaangalia hapa 1 MJ 1 MJ, alafu utasubiri log in kama hivyo. Kwa utasubiri log in. Hapo itakuwa ime log in, ambao ndo itakuwa hii hapa, hii hapa. Unaona eh? Hiyo ya kwanza pale juu ipo active tayari. Kwa utatoka. Kisha toka, utakuja kwenye namba yako hii hapa, tunaita inbox yako ya WhatsApp hii hapa. Unaona, utaigusa. Ukishaigusa kuna hizi meseji mbili hapa, kuna hii na kuna hii. Wewe utakopi meseji hii hapa, hii ndio meseji inayotakiwa uikopi. Utaikopi kama hivi. Ukishamaliza kukopi, utarudi huku, alafu utabaki. Kwa utakuja deploy to. Kwa baada ya hapo utakuja hapa kwenye deploy hapa.